Bima Pub, urahisi wa maisha.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Nashindwa hata niongee nini kwa kweli.
Kwa nguvu kidogo.
Nashindwa niongee nini kwa kweli kwa sababu najua mwenyewe nilikotoka na nilikofika. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa baraka ya hao watoto. Wameweza kunivua aibu niliyokuwa naitembelea. Namshukuru Mungu sana. Na naombea kwa Mungu azidi kuwazidishia. Hapa nilikofika mimi, naamini mapenzi ya Mungu. Namuombea sana mwanangu kwa sababu nilikuwa namuombea toka akiwa mdogo sana. Yaani nilikuwa hata nikikaa nikila chakula, neno langu kubwa ilikuwa nasema ya Rabbi nisaidie mwanangu aliko. Nisaidie mwanangu kila anapokwenda. Ilikuwa ndo neno langu ndani ya nafsi yangu. Mungu amesikia yale maombi yangu na ameweza kunifanyia hichi kwa uwezo wake, si kwa uwezo wangu mimi. Namshukuru sana Mungu na nashukuru wanangu, nawaambia nawapenda sana.
Kabisa majadani.
Nakupenda sana. Haya. Apumzike. Tutakuja kuwajibu waandishi siku nyingine. Kama mzazi unajisikiaje mtoto wako mkubwa mpaka sasa hivi hana mke, na wewe hilo jambo alikushughulishi, unalifurahia? Tutakuja kuwajibu siku nyingine. Yeye ndo Shirafu hajaongea. Njoo salimie Shirafu. Kwa mabinti wote ambao mlikuwa mnajiuliza mbona siwaoi, mama ndo alikuwa anazuia mpaka nyumba ikamilike.
Shoti hilo.
Ajitetea hapa hapa. Basi salimia kidogo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru Mungu kwa wote mliofika hapa. Tunawapongeza kwa hilo. Asanteni sana.
Shukran sana.
Tunamshukuru kaangu Ali. Mungu kampa moyo wa mawingu kumkumbuka mzazi wetu. Alhamdulillah. Mungu amjalie roho hii kumbuka wazazi wake. Inshallah tunamwombea kwa Mungu kwa hilo. Asanteni.
Asante sana.
Asante sana.
Moyo wa mawingu Sheikh.
Wote Yanga we, nyumba hii tena kuna Simba huko? Wote Yanga. Bana, kwa dakika moja kuna mtu hapa nitamani watambulishe. Njoo ndugu yangu. Huyu bwana anaitwa Mengi Amos.
Yeah.
Nimemtambulisha leo kwa mara ya kwanza kwa bi mkubwa. Na huyu ndio rafiki yangu mkubwa zaidi duniani. Rafiki yangu namba moja duniani. Huyu anaitwa Mengi Amos.
Amos.
Huyu bwana mwaka 2011 naweza kusema aliniokota nikiwa sina pa kulala. Huyu bwana akanichukua, nikawa naishi naye kwenye chumba chake kimoja ambacho ndani kilikuwa hakina godoro, kina mapazia tu. Jioni ikifika tulikuwa tunavua jinsi tulizovaa, tunazigeuza kuwa mito, alafu tunalala. Zikiwa chafu tunafua, na siku hiyo tutashinda na mashuka tu. Huyu alinistiri kipindi hiko na niko naye mpaka leo mwanangu, tunadunda, na ni fundi pia wa kujenga na ameshiriki pia kwenye ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima kubwa pigieni makofi sana huyu ndugu yangu. Kama kuna maana ya rafiki niliyojifunza duniani, basi nilijifunza kwa mwanangu hapa. Tupo naye mpaka leo na tunaendelea kusonga pamoja. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Usiongee sasa. Nataka kuongea?
Tutaongea siku nyingine.
Usiongee bana. Bana, mimi nawashukuru kwa dakika zenu zilizochukulia, na Maalim Ustadh, asante sana kwa kuja. Ratiba nyingine zinaweza kuendelea.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.